Yanga imeingia wachezaji wawili kwenye hatua 16 bora michuano ya Kombe la Mataifa Afrika. Habari njema ni kwamba nyota hao wamekuwa gumzo tangu kuanza kwa michuano hiyo, huku akihusishwa na klabu nyingi kubwa Ulaya. Nyota waliopenya 16 bora ni Diarra akiwa na timu ya taifa ya Mali, Aziz Ki akiichezea Burkina Faso. Nyota hao watakutana kwenye hatua mtoano, hivyo mmoja lazima ang'oke. Mbali na nyota hao pia kuna Mtanzania Ibrahim Bacca ambaye ametolewa kwenye hatua makundi akiwa na Taifa Stars, lakini shughuli aliyoionyesha huko si ya kitoto. Baadhi ya makocha wa timu kubwa za taifa kwenye michuano hiyo wameonekana kumpa sifa nyingi Bacca ambaye hivi karibuni aliongeza mkataba mwingine Yanga hadi mwaka 2027. Kocha mkuu wa taifa DR Congo Sebastian Luis Desabre amekubali uwezo ulioonyeshwa na Bacca na kuweka wazi kuwa beki huyo astahili kucheza ligi ya ndani ya Afrika, kwani anaamini ana uwezo mkubwa kucheza hata Ulaya. Ibrahim Bacca hii ilikuwa AFCON yake ya kwanza kucheza na ameonyesha uwezo mkubwa ambao umewashangaza watu wengi ambao hawakutarajia makubwa anayofanya kutoka kwake. Ukiachana na kocha huyo, pia kocha Mwinyi Zahera mapema wiki hii ameeleza ubora wa beki huyo na kuweka wazi pia anastahili kucheza barani Ulaya. Akizungumza mara baada ya kumalizika kwa mchezo kati ya Tanzania na DR Congo uliomalizika suluhu, kocha Desabre alisema kuwa Tanzania ni timu nzuri ambao inazidi kukua kila wakati, haikuwa hivi lakini kwa sasa kuna kitu anacho ambacho kinatakiwa kuendelezwa. Pia wana wachezaji wazuri ambao wameonyesha uwezo mkubwa. Kuna beki Bacca ameonyesha uwezo mkubwa ambao huwezi kuamini kama anacheza katika ligi ya ndani ya Afrika. Nilikuwa nahisi anacheza Ulaya, kwa kweli ni beki mzuri mwenye uwezo wa kucheza ligi kubwa. Kwa upande wetu nimefurahi tumeweza kufuzu. Mchezo ulikuwa mzuri na wenye upinzani kwa pande zote mbili, hivyo kikubwa kwa sasa ni kuwekeza nguvu kwenye mchezo wetu ujao, alisema kocha huyo. Aidha, kwa mujibu wa mtandao wa Transfermarkt unaonyesha kuwa thamani ya Aziz Ki ni shilingi milioni 683.6 kuanzia Januari 11 mwaka huu. Kipa Diarra ameanza kwenye mechi zote tatu za hatua makundi, amefanikiwa kupata clean sheet mbili huku akiruhusu bao moja. Amefanikiwa kuwa mmoja makipa waliokuwa michomo mingi langoni mwake, naye amekuwa akihusishwa kuhitajika na klabu kubwa za nje ya Afrika. Kwa upande wake, rais wa Yanga Engineer Hersi Said amesema kuwa kwa kawaida mpira ni biashara, hivyo atakuwa tayari kusikiliza ofa yoyote kama ataridhia, watamwacha mchezaji yoyote kama walivyofanya kwa Fiston Mayele.